Amini kwamba watu wengine hawajui nini ni bora kwako wewe. Yaani kuna watu wengine wapo wanafikiria kwamba wao wanajua nini bora kwako wewe. Trust me, yani hawa huenda ukitoa labda wazazi wako wawili ambao wamekuzaa na kukulea, always wanakutakia mema na wanaweza kukushauri mambo mazuri na kuna vitu wanaweza wakakwambia. Lakini huwa kuna watu wengine ambao mara nyingi utagundua hivi kwamba labda una shida fulani, ukiwatafuta kusaidia hawapo katika shida zako, wapo tu katika mambo mengine kabisa, lakini nani wanakuignore, hawako tayari kukusaidia. Lakini siku ikitokea kwamba wewe unataka kufanya kitu fulani hivi, utawaona wao wanaanza kutia mawazo yao. Yaani wao wanaanza kuongea sana kwamba wao wanajua wewe unataka nini. This is life. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. What is best for someone else might not be best for you. Yaani kwamba kitu kilicho bora kwa mtu mwingine huenda kisiwe bora kwako. Na hapa ndipo kwa sababu gani tunatofautiana kwenye haya maisha. Mwenyezi Mungu ameumba watu wote tofauti, mimi na wewe tofauti, hata tungekuwa mapacha still tungepishana fingerprints. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye uwezo pia, kwenye kufikiria, kwenye kufanya nini, vitu vingi sana tofauti. Sasa kivipi leo mimi niishi kwa kuishi ndani ya mawazo ya watu wengine? Yaani kwamba niwe naishi nikiona kwamba oh, labda watu wengine wanavyofikiria kuhusu mimi ndio sahihi zaidi. Lakini mimi natakiwa nielewe kwamba ninavyoishi mwenyewe mimi kuna mawazo yangu, yani mimi ni package ambayo ipo complete, Mwenyezi Mungu ameshanikamilisha. Basi yale yaliyo ndani yangu mimi naweza nikayaratibu mimi mwenyewe kwa kushirikiana na yeye mwenyewe, sio mtu mwingine. Mtu mwingine mara nyingi akija hata kuleta mawazo yake yatatokana na fikra au maamuzi ambayo anaona kwake ni sahihi au yanamfavor yeye zaidi. Kwa hiyo anaweza kusema kwa nini jamaa afanye hivi? Ah, huyu atakuwa hivi na hivi. No, ni kwa sababu ya mawazo yake yeye na kile ambacho anakiona yeye ni sahihi katika maisha yake. Sawa sawa. Lakini ukija sisi tuko tofauti kabisa, kuanzia kuzaliwa kila mtu yuko tofauti na mwingine. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na njia zake kwenye maisha. Kwa hiyo tambua hilo kwamba wewe uko tofauti na mtu mwingine, na kile kilicho bora kwako huenda kisiwe bora kwa wengine, au kile kilicho bora kwa wengine huenda sio bora kwako wewe. Kwa swali la kujiuliza ni kwamba ni nini hasa bora kwangu mimi?